Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 32. Mada kuu ikiwa ni uundaji wa maneno, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kuunda maneno yenye shina moja. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutumia maneno uliyaunda kutunga sentensi. Uundaji wa maneno. Huu ni ujenzi au uzalishaji au utengenezaji wa maneno mapya. Husaidia kuongeza msamiati katika lugha ili kukidhi mahitaji ya mawasiliano. Husababishwa na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na maendeleo ya kisayansi yanayotokea katika jamii. Uundaji wa maneno. Mbinu moja ya uundaji wa maneno ni utohozi. Utapata maneno ya Kiswahili yaweza kuundwa kutokana na maneno ya lugha nyingine. Kwa mfano, neno swichi linatokana na neno switch la Kiingereza. Bajeti limetoholewa kutoka neno budget la Kiingereza. Agenda limetoholewa kutoka neno la Kiingereza agenda. Redio limetokana na neno la Kiingereza radio. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya utohozi. Mbinu ingine ya uundaji wa maneno ni tafsiri. Utapata maneno au fungu katika lugha hufasiliwa katika lugha lengwa. Ufasili huu huzingatia muundo wa lugha pokezi. Kwa mfano, sema free market. Free market tunapata tafsiri soko huria, ruling party, ruling tawala, party chama, tunapata chama tawala. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya tafsiri. Mbinu hiyo ingine ni ufupishaji. Katika ufupishaji kuna aina mbili. Kuna mbinu ya akronimi, akronomi. Mfano, maneno ambayo yametoka na herufi au silabi za mwanzo wa maneno. Kwa mfano neno ukimwi. Ukimwi inamaanisha nini? Ukosefu wa kinga mwilini. Neno ukimwi imetokana na ukosefu wa kinga mwilini. BAKITA limeundwa na nini? Baraza la Kiswahili Tanzania. Kwa hivyo akronimi, maneno ambayo yametoka na herufi ama silabi za mwanzo wa maneno. Uhurutishaji ni visehemu vya maneno kuwekwa pamoja kuunda neno jipya. Kwa mfano, chakula cha jioni tunapata neno chajio. Chakula cha mchana tunapata neno chamcha. Kwa hivyo ufupishaji, kuna mbinu mbili, akronimi na uhurutishaji. Mbinu nyingine ya uundaji wa maneno ni uakisi wa sauti au mlio. Uakisi ile ni ile kufananisha sauti zitokanazo na kwa kifaa. Kwa mfano, pikipiki imetokana na mlio pik pik pik, tunapata neno pikipiki. Hiyo ni ile uakisi wa sauti au mlio. Kutokana na mlio wa kuku, ku ku ku, tunapata neno kuku. Kwa hivyo ni mbinu ya uakisi wa sauti au mlio. Uakisi wa umbo la kirejelewa ni mbinu nyingine ya uundaji wa maneno. Uakisi wa umbo la kirejelewa. Kwa mfano nyoka. Nyoka limetokana na ile taswira ya kitu kilichonyooka. Yaani nyoka imetokana na ile hali ya kitu kunyooka. Pembe kali. Pembe kali ni ile kutokana na kurejelea umbo lenye pembe iliyo na digrii pungufu ya 90. Kwa hivyo hizo ni mfano ya mbinu za uundaji wa maneno. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Natumai mwanafunzi anaweza kufanya zoezi lifuatalo. Fafanua njia za uundaji wa maneno katika lugha ya Kiswahili. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uundaji wa maneno, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 3. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Pia unaweza kupita kwenye mtandao Elimu TV.